Movie inaanza katika mwaka 2004 ikionyesha mwanamke mmoja ambaye akiitwa Ova akiangalia taarifa habari ikizungumzia sheria mpya ya Kituruki imeweza kubadilishwa na kuondolewa kwa hukumu ya kifo, ambao mwaka wa mwisho kufanyika jambo hilo lilikuwa ni mwaka 1984 na kwa sasa hukumu hiyo haipo. Ova anakaa na kutafakari, ni kama anajua huo mwaka kuna kitu ambacho kimeweza kutokea. Anatoa kampasi fulani anaiangalia, kisha anaturudisha nyuma mwaka 1983, mwaka mmoja kabla ile hukumu ya mtu kuweza kunyongwa kutokea. Hapa tunamwona Ova anafungua red ribbon kwenye nguo yake na mwalimu wake ambaye anaitwa Mani na kumpa hongera. Nje ya skuli kuna mtu mmoja hivi kakaa kama ana akili, yani kama ndezi fulani hivi. Huyu mtu anaitwa Memo, ni baba yake na Ova. Kengele inagongwa shule, watoto wanatoka. Ova anatoka na kumwambia babake lingo lingo, babake naye anaitikia share share, akimaanisha manake ni chupa. Wanakumbatiana pale. Inaonekana ni familia yenye furaha licha kuwa hawana kitu.